Hofu imegubika eneo la Kajiado ambako vijana walio na umri mdogo wa kwenda shule wanaendelea kujiunga na sekta ya bodaboda. Mwanahabari wetu Nancy Kering ametuandalia taarifa hiyo.
Ni baadhi tu ya malalamishi kutoka kwa wazazi hao kwamba ajira ya mapema imeathiri kaunti ya Kajiado. Mzee, karibu utueleze hii ajira ya mapema jinsi imeweza kuathiri wavulana na jinsi inawasumbua kama wazazi.
Kitu inaitwa masomo kwa kila jamii ni kitu mzuri ambayo wale jamii ambayo wanataka kuweka watoto wao mzuri atasaidia wao baadaye. Kwa hivyo naomba sana watu wetu wa Masai ajaribu sana akasane hiyo watoto apate masomo na asichague kwamba ni kijana au msijana.
Munaona kama ni kiwango gani ya watoto ambao wameacha shule kujiunga na pikipiki na mchanga?
Iko percentage fulani ambayo siwezi kujua ni percentage ya watu ngapi kwa hesabu yangu, lakini sio kidogo. Kilio kyangu mimi ni watoto kusoma. Ikiwa jamii hata simama kwa njia mzuri, hiyo atakuwa ni taabu baadaye. Pikipiki ya kukomboa mwenyewe anaweza kuitisha hata kwa siku 2. Ile kitu nadumu ni masomo, kwa sababu ni kitu yako ya maisha ambayo atakusaidia na watoto yako.
Inaaminika kwamba vijana wengi Kajiado wameanza kuacha shule na wameanza kujiingiza kwa mambo ya bodaboda. Ni kweli?
Mimi mwenyewe nimeshuhudia kwamba vijana wengi wameacha shule kwa kujiunga na hii mambo ya kuendesha bodaboda. Bali na pesa, kuna vijana ambao kazi ya kwa ajira ya kutafuta pesa mapema ndio inaweza wasaidia, lakini ningependa kuhimiza hii tuwekewe mikakati kwa hii kazi yetu ya bodaboda.
Unajua hawezi saa hii hawezi tembea sana, anataka awe na pikipiki yake, anauza ng'ombe, ananunua boda bike.
Ni maoni ya baadhi ya wanabodaboda hao kwamba mikakati inastahili kuwekwa ili kuzuia vijana ambao wana umri mdogo wa kwenda shule kujiunga na ajira ya mapema.
Nimeenda mashule nikaanza kufanya hiyo research, bado siwezi sema ni wangapi, lakini nimeenda kwa mashule nimepata hii habari, vijana wanaenda kwa bodaboda, lakini nafanya hiyo research ndio nitafute vile nitafanya.